Majina naitwa Prosper Emili Masawe, ni diwani wa kata hii ya Kibosho Magharibi. Ni mwakilishi wa wananchi kwenye hii kata ambayo ni kata kubwa, kata yenye vijiji 10 na vitongoji 39. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto mbalimbali, lakini kubwa ambayo imekuwa inatupa shida ni changamoto ya ulinzi na usalama. Ulinzi na usalama wa raia na mali zao umekuwa kidogo sio mzuri. Kwa hiyo tumejaribu kupambana kwa kutumia serikali za vijiji, kamati zile za ulinzi na usalama, polisi kwa kituo chetu cha Ukaoni, lakini nao wanazidiwa. Sasa jana tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2022 ndipo tukio limetokea la familia moja ya mzee mmoja anaitwa Kasamu Lerai Masi, watoto wake watatu wameuawa. Watoto wawili Marius Kasamu pamoja na Ombeni wamekufa kifo cha kuchomwa moto maeneo ya kijiji cha Umbwesinde. Sasa ni kijiji cha jirani, maana hapa ni Manushindo, pale ni Umbwesinde. Wameunguzwa, wamechomwa barabarani. Lakini jana hiyo hiyo tarehe 9 usiku, ndugu mwingine wa familia hiyo anaitwa Arnoldi, maarufu wanamuita Sikujua, naye akavamiwa, akakatwa mapanga, naye akafariki. Kwa hiyo kwetu sisi hapa Manushi ni tukio ambalo sio la kawaida, na sisi kama viongozi ni vitendo ambavyo kimsingi hatuwezi, mimi kama kiongozi na laani, kwa sababu swala la uhai wa mtu sio swala dogo. Tunazidi kuelimisha jamii wasichukue sheria mikononi. Asichukue sheria mikononi. Kama mtu ni mhalifu basi aweze kufikishwa kwenye vyombo vile vinavyohusika. Lakini watu hawa wamekuwa ni wasumbufu kijijini hapa, na jamii sasa ya Wamanushi ikawa inawaogopa. Maana ni watu wababe, wanatishia mpaka viongozi wakati mwingine. Kwa hiyo wamekuwa wanakamatwa mara kadhaa kwa matukio mbalimbali, lakini wanapokwenda polisi jamii inashindwa kwenda kutoa ushahidi. Sasa hakimu asipopata ushahidi hawezi kumtia mtu hatiani. Kwa hiyo tumekuwa kwenye hiyo changamoto mpaka ilivyokuja kutokea kilichotokea. Jamii, watu wanasikitika kwa tukio, kwa sababu sio tukio la kawaida. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Ndio.
Wito wako sasa kwa jamii ambayo inakutazama sasa hivi ni ipi?
Wito wangu kwa jamii kwanza ni kwa wazazi. Kwa wazazi, kwa sababu wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo natoa wito kwa jamii yote ya Wanakibosho Magharibi, Manushi na maeneo mengine kwamba tuwalee watoto wetu katika malezi ambayo hayawezi kuja kuleta madhara kama haya. Lakini pia kwa jamii na waasa sana jamii kutokuchukua sheria mikononi. Matukio haya si ya kawaida, hayazoeleki, kwa sababu pia yanaleta sintofahamu kwenye jamii. Lakini changamoto nyingine inayochangia sasa uhalifu wa namna hii kuwepo katika jamii, kata hii kama nilivyosema ina vijiji 10, lakini tuna watendaji wa vijiji 4 na mtendaji wa kata mmoja. Sasa unaweza kuona kama katika kijiji mwenyekiti wa kijiji ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na mtendaji ni katibu wake, kwa vijiji 6 havina watendaji kabisa wa vijiji. Kwa hiyo nayo inachangia ile mikakati inayowekwa ya ulinzi na usalama inashindwa kutekelezeka kwa muda kwa sababu ya hiyo changamoto. Niombe pia serikali kupitia idara yake ya utumishi waangalie kata hii kwa jicho la tatu, tuweze kupata watendaji wa vijiji ili kupunguza matukio kama haya. Wakiwepo watendaji wa vijiji ambao ndio wanasimamia maazimio ya vijiji, mambo yanaweza kaenda vizuri na swala la ulinzi na usalama likawa ni swala zuri sana.
Na tumekutana na mkuu wa mgambo Kibosho Magharibi, yeye atatuambia kwa ufupi ni changamoto gani ambazo alikuwa anapitia kipindi hicho. Habari yako?
Salama.
Pole na majukumu.
Asante.
Kwa majina nakufahamu kama nani?
MG 35 24 93 Januari Daudi Moja.
Unaweza ukatuambia kijijini hapa na tukio hili ambalo limetokea juzi, ni kipi, ni changamoto gani ambayo ulishawahi kuipitia kipindi ukiwa unafanya kazi zako?
Yaani mazingira ni magumu. Yaani